Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ba'd. Yaqulu Allah Ta'ala fi muhkam kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil. Al-aya. Sadaqa Allahu al-aliyyu al-azim. Ndugu Waislamu, bado tukiendelea na darasa yetu ya kila baada ya alfajiri ndani ya huu mwezi wa Ramadhani, ikiwa tuko kumi la mwisho na tuko saa hizi kwenye mlango wa kutoka kwenye Ramadhani tukatoka nje ya mwezi wa Ramadhani. Tumeelezea watu wanne ambao wako na haki ya kupawa zaka. Tumeelezea mafukara na masikini na wenye kutumikia zaka na ambao wanazoezeshwa nyoyo zao ama kupawa nguvu zile nyoyo zao juu ya ile imani yao. Na leo tutaangalia wale watu wanne walioweza kubakia. Mtu wa kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa fi arriqaba, na mtumwa pia naye ana haki ya kupawa zaka. Uislamu haupendi utumwa. Uislamu haupendi utumwa kabisa. Uislamu ulikuja ukapata kwamba watumwa wako, kuna watu wamewamiliki watu wengine wakawa wanawatumisha katika mambo aina mbalimbali, na watumwa hawa ima ni wa kununua ukamfanya mtu ni mtumwa, ama pengine pametokea vita mkawashika watu mateka na mkawafanya ni watumwa, ikawa hawana uhuru wala hawana uwezo wowote, ni kuwa chini ya amri ya mtu fulani, na wanatumika kutumika kwa njia ambayo haifai. Uislamu ulipokuja ukapata jambo la utumwa liko, ikawa Uislamu unatumia njia ya kuondosha hili jambo ili kila mtu awe na uhuru wake. Jambo la kwanza, Uislamu ukafanya watu wote ni sawa. Watu wote ni sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu. Neno watu ni Muislamu na asiyekuwa Muislamu, wa rangi aina yoyote, madamu wewe ni mwanadamu anaitwa ni mtu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, muogope Allah alladhi khalaqakum min nafsin wahida, huyu Allah ndiye aliyeumba nyinyi kutoka kwa nafsi hii moja. Yani kama nyote mnatoka katika nafsi moja, vipi mtafanya mwingine ni mtumwa? Alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, halafu kutoka kwa hii nafsi hapo akapatikana mke. Sasa vipi utafanya mwingine ni mtumwa? Naye Mtume alayhi salatu wasalam akasema kwamba la fadla liarabiyin ala ajamiyin, hakuna ubora wowote ambao uko kwa Mwarabu dhidi ya mtu ambaye si Mwarabu. Yaani Mwarabu hawezi kujigamba kwa sababu yeye ni Mwarabu kwa yule mwingine ambaye si Mwarabu. Akasema wala li abyad ala aswad, wala mzungu ama mwingine yote mwenye ako na rangi nyeupe hana haki ya kujigamba kwa mtu mweusi.
Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwaleta watu wote kwa kitu kimoja, na mtu asijione ni bora mbele ya tu mwingine. Akasema illa bitaqwallah, ubora ambao uko ni kwa yule ambaye anamcha Allah. Wewe kama humchi Allah, kuwa ile rangi utakuwa mbele ya Allah si chochote. Sasa swali laja hapa, wakati wewe humchi Mungu, mbele ya Mungu si kitu, utakuwaje kitu mbele ya binadamu? Wewe humchi Mungu, mbele ya Mungu si kitu, utakuwaje ni kitu kwa binadamu? Hii ndio kitu Mungu anataka kunini kueleza kwamba hakuna ubora wa rangi, hakuna ubora wa kabila. Na ajabu, huu ndio mtihani uko, mtihani ambao mpaka saa hizi uko ni mtihani wa rangi na kabila. Tena huu ni mtihani mkubwa, na watu wakifanya mchezo wataenda motoni sana, kwa sababu ya hii tabia, mtu kujigamba na kabila lake akajigamba na rangi yake. Mpaka baadhi ya Waafrika watu weusi wakajikuta rangi zao hazifai, hasa kina mama. Unampata Mwafrika wa Biafra aenda anachukua rangi, mwanamke wa Biafra anachukua rangi anajipaka kwenye uso, lengo asiwe mweusi. Maana ile rangi nyeusi inamkera. Kwa nini Mungu alimpa hii rangi? Kwa nini Mwenyezi Mungu alimpa rangi hii? Na hii rangi ni kuitoa kwa sababu anaona kwamba inaleta picha mbaya. Sheikh, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuha insan ma gharraka bi rabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Ni kitu gani kimekudanganya kumhusu Allah? Ni huyu Allah ndiye aliyekuumba wewe, tena akakuumba vizuri, ile sura na rangi aliyoona inakufaa akakupa hiyo. Ile sura wewe una hii sura ndio inakufaa wewe na hii rangi inakufaa wewe, akakupatia hiyo. Wewe unaona hii rangi haifai, wewe unachukua rangi zingine unajipaka ili uweze kutoa hii rangi nyeusi uweke rangi nyingine. Huko ni kumkosoa Mungu kwamba unamlaumu kwa nini alikupa rangi nyeusi. Kama unafaa kwa Mwarabu, mbona hajakuleta Mwarabu? Mungu aliona hufai kwa Mwarabu. Mungu mwenyewe amechagua huyu tamweka Mwarabu, huyu tamweka Mwafrika, huyu nywele zake ni nyororo laini, huyu nywele zake ni ngumu. Mungu alipanga hivyo kwa hikma zake na sababu zake. Lakini sasa madharau yakaingia, rangi na rangi, kabila na kabila, mpaka baadhi ya Afrika wanajikuta wao wako yaani ni makosa makubwa kuzaliwa Afrika. Nilikuwa ningezaliwa awe Mhindi, awe sijui Mfalastini, awe sijui ni gani, kule kuzaliwa Afrika anaona kwamba hilo ni dhambi Mungu amenini amemfanyia. Sasa Mtume alayhi salatu wasallam akasema hakuna ubora ambao uko kwa Mwarabu kwa asiyekuwa Mwarabu, wala kwa mtu mweupe na mtu mweusi, ila kwa takwa. Allah mara nyingine na mara nyingi amezungumza, lakini katika hii aya amesema falaqtahama al-aqaba, yani Mungu anatafuta, si kutafuta, anaweka njia ya kuondosha utumwa. Masala ya mtu kumtumisha mwingine, hii kitu Mungu hataki. Akasema falaqtahama al-aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba. Akasema huyu mtu mwenye anajigamba kwamba anatoa mali kuuzima Uislamu, anatoa mali yake kuyatumia katika kuvunja njia ya mwenye kuziba njia ya Allah, anatoa mali yake kuhakikisha mtume asiendeleze Uislamu. Falaqtahama al-aqaba, kwa nini hii mali yake asitoe katika njia ambayo anaweza akapata rahma za Mungu? Kisha akasema ma adraka mal aqaba, ni njia gani ambayo lau ataitumia, kwa sababu ile yenye anaitumia ni hasira za Mungu atapata, na mwisho anaenda motoni. Anatumia pesa kuhakikisha Uislamu hauendelei, anatumia pesa kuona mtume hafanyi ile dawa. Hii ni njia itampeleka motoni, ni njia ndani yake hawezi kupata rahma.
Kwa nini asitumie njia ambayo lau atapata njia hiyo atapata rahma za Mungu? Akasema fakku raqaba, ni kuacha mtumwa huru. Kama ako naye yule mtumwa amwache huru, na kama hana aende anunue mtumwa kisha amwache huru. Katika njia ambazo Uislamu unapanga kumaliza utumwa. Mtume alayhi salatu wasalam siku moja akasema kwamba man a'taqa raqabatan mu'minatan, man a'taqa raqabatan mu'minatan a'taqa Allahu bikulli irbin minha irban minhu. Man a'taqa raqabatan mu'mina a'taqa Allahu bikulli irbin minha irban minhu. Kila mwenye kuacha mtumwa tena Muislamu huru, Mwenyezi Mungu naye kila kiungo chake atakiacha huru na moto. Hii ni njia za kuweza kumaliza nini? Utumwa. Katika njia hizi ziko njia nyingi. Mtu anafunga Ramadhani akafanya kosa kadha kadha kadha, punishment yake ya kwanza ni nini? Aache mtumwa huru. Ikaja mpaka katika zaka ikawa wa fi riqab, kwamba zaka pia hawa watumwa wako na haki ya kupawa. Ni mtumwa aina gani? Kuna mtu yuko chini ya mtu fulani, amemmiliki, anamwambia kwamba ukinipatia pesa kiasi fulani nitakuacha huru, kwa sababu Uislamu hautaki utumwa. Ukaweka fungu maalum la zaka, akipatikana mtu huyu mtumwa ambaye anataka kuwa huru lakini hawezi kuwa huru ila baada ya kulipa pesa fulani, fungu la zaka lachukuliwa, anapewa, halafu anajitoa kwenye nyororo za utumwa, anakuwa yeye yuko huru. Ndio Mungu akasema katika mafungu ya zaka, mmoja anayefaa kupata zaka ni yule mtumwa ambaye anahitaji kupeana pesa kwa bosi wake aweze kuwa huru. Huyo anapawa zaka ajitoe kwenye nyororo za utumwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaenda mbele akasema wa fi sabilillah, wa fi sabilillah. Hapana, kwanza akasema walgharimin, baada kusema wa fi riqab akasema walgharimin, na wale ambao wako na madeni pia wapawe zaka. Kwa nini wenye madeni wapawe zaka? Jambo la kwanza, Uislamu haupendi mtu awe na deni kabisa. Kwanza madeni ya kiholela hayatakiwi. Acha watu huchukua mikopo tu akajenga majumba. Yaani mtu ile nyumba yenye ako nayo anaona haimtoshi, enda chukua mkopo wa riba ajenge nyumba. Ile ni deni. Kwanza ni deni, pili juu liko na riba, na riba ile ushatangaza vita kati yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajipa deni mwanzo, na Uislamu haupendi madeni. Mtume alayhi salatu wasalam na Aisha anasema katika hadithi sahihi ya Bukhari, na Aisha anasema kwamba Mtume alayhi salatu wasalam mara kwa mara anaposwali huja akasema kwamba Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghram. Faqala qa'il ma akthar ma tasta'idhu bil maghram? Faqala inna rajula idha gharim haddatha fakadhab wa wa'ada fa akhlaf. Mtume alayhi salatu wasallam anasema mara kwa mara Mtume kila anaposwali huinua mikono akaambia ya Rab, akaambia Mungu ya Rab, nijalie nisiwe na madeni wala nisifanye jambo ambalo litanitia katika dhambi. Nijalie nisiwe na madeni na nisifanye jambo ambalo litasababisha mimi kupata dhambi. Watu wakamuuliza Rasulullah, mbona mara kwa mara unamuomba Mungu akuhifadhi na madeni? Mtume akaambia, inna rajula idha gharim, Mtu akishakuwa na madeni, hadatha fakadhaba, kuzungumza na uongo pia akazungumza. Anapozungumza hata nini? Atazungumza urongo. Wa idha waada akhlafa, akitoa ahadi ana nini? Ana halifu. Siku fulani inshallah deni yako nitakulipa. Hiyo siku itafika asilipe. Hiyo siku itafika asilipe. Kwanza anahalifu. Pili, sasa ukimdai urongo unaanza. Wajua nimetokea na matatizo, sijui mtoto wangu alikuwa mgonjwa, na ni urongo. Hakuna mtu aliyekuwa mgonjwa wala hakuna lolote. Ni namna ya kwamba anatafuta sababu ya lile deni kwamba hiyo siku umekuja kumdai na yeye bado hajaweza kulipa. Sasa anasema urongo ili nini umwachilie aweze kwenda. Hasa inakuwa mtu anapokuwa na deni husema urongo na anatoa ahadi hanini hatekelezi. Wanavyona wakasema, lakini kuna wengine husamehewa. Kwa sababu gani? Ile ahadi aliweka kifahamu, hapa mimi kuna mfano, niko na biashara yangu nafanya hii biashara, nachukua hii deni na najua niko na hii biashara nitakuja kulipa hii deni siku fulani, nitakuwa nishapata pesa yangu nitalipa hapa. Ile biashara ikaharibika. Sasa alikuahidi akifahamu biashara yake iko na ile biashara kufikia hiyo siku itakuwa ashapata nini ile pesa yake, hata nini atakulipa. Kabla hiyo siku ile biashara ika nini ikaharibika. Ilipoharibika akakosa namna ya kunini ya kulipa. Huyu anakuwa madhuri, kwa sababu alikuwa ameweka ile mikakati ya kunini ya kulipa, pakatokea jambo ghafla ndani likavuruga. Hasa huyu alikupatia udhuru, umuhimu aeleze tu, nilikuwa na jambo fulani nikitegemea pahali halikuwa, asiseme urongo, lile jambo halikuwa, ndio maana sijaweza kunini mpaka leo kulipa. Lakini unapotoa sababu za urongo, hiyo ni ile Mtume alikuwa akijilinda na Mungu amhifadhi kwa sababu ya madeni. Maana mwenye deni mara nyingi akizungumza husema urongo, akitoa ahadi, ile ahadi hanini hatekelezi. Bali saa hizi kumebadilika, ikawa si mwenye deni tu, hata yule unataka kukopesha pia kusema urongo. Yaani kwa sababu tu anataka kwenda kukopa, atakwambia niko chini. Hii ndio lugha hutumika kwamba niko nini? Niko chini. Na ni urongo, si ati uko chini. Hataki. Kule kukwambia hataki pia hataki. Kukwambia hataki kukopesha hataki. Atakwambia niko nini? Niko chini. Ama anakutafutia sababu nyingine ya urongo anini? Akwambie. Hasa inakuwa hii masala deni inaleta urongo pande zote ngapi? Mbili. Wewe mwenye kukopa utasema urongo, na yule mwenye unataka kukopesha pia anasema nini? Urongo. Mtume alayhi salatu wasalam akawa mara kwa mara anaomba Mungu amhifadhi na madeni, kwa sababu amesema haya madeni haya hufanya mtu akizungumza anasema urongo, na akitoa ahadi ana nini? Ile ahadi hatekelezi. Bali imefika kiwango mpaka Mtume mtu akifa kwanza anauliza, ako na deni huyu? Ako na deni huyu? Akiambiwa ako na deni, anasema mswalieni, mimi simo. Mpaka apatikane mtu mwenye kusema mimi nitadhamini. Akishapatikana mwenye akisema mimi nitadhamini, anasema basi nitanini? Nitamswalia. Sasa Uislamu, jambo la kwanza, unataka mtu ajiweke mbali sana na madeni, ajiweke mbali sana na madeni. Anapokuwa na deni, iwe ni dharura ya kisawasawa, iwe ni dharura ya kisawasawa. Kisha akishindwa kulipa asiseme urongo, aseme tu nimeahidi kufikia hapa nitalipa, lakini sitaweza kwa sababu moja, mbili, tatu. Atoe sababu ambazo ni za kisawasawa na ndizo zile ambazo zimemzuia kweli asinini, asilipe. Zile sababu zilifanya asilipe iwe ni hizo, isiwe anatoa sababu za nini, za urongo. Na ile ahadi anayotoa mpaka siku fulani iwe kwenye akili yake ni ukweli, ikifika pale itakuwa imeshalipa. Isiwe anatoa ahadi siku fulani kumuondosha huyu, lakini hiyo siku alotaja ni ya urongo, hata nini, hatatekeleza. La, anaposema mpaka siku fulani iwe kulingana na venye amepanga hiyo siku, anaweza kweli akanini akalipa, lakini pametokea sababu ikawa Ikawa hakunini? Hakulipa. Huyu atakuwa ni maadhur, si yule ambaye anakwambia ni siku fulani, akifahamu hiyo siku itakuwa bado hajapata namna, ama hata kama amepata ana mipango mingine kwanza atakwenda kufanya ndio aje nini aje hapa kwako. Uislamu unataka sana Muislamu ajiweke mbali na madeni. Lakini sasa ushapata madeni, kwa ushapata madeni, Uislamu ukaweka fungu maalum katika zaka kuwapa hao wenye madeni, ama kwa lugha nyingine kwenda kuwalipia wenye wako na madeni. Kwa nini? Deni siku ya Kiyama ni hatari. Siku ya Kiyama deni ni hatari, na huenda ukazuiwa kwenda peponi kwa sababu ya deni. Siku ya Kiyama huenda ukazuiwa kwenda peponi kwa sababu ya deni. Hasa mtu mwenye anataka tu kuchukua mali ya watu kwa kuharibu. Wanavyuoni wanasema kuna yule anachukua mali ya watu ana nia ya kulipa, mwenye anachukua na ndani ya moyo wake ako na ile nia ya kulipa, na anafanya juhudi zote aone amelipa, anaenda mbio aone amelipa, kisha asiweze kulipa mpaka akafa. Wanasema huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipia deni lake. Mtu amechukua deni, nia yake ni kulipa, na zile juhudi za kulipa amezipata. Si kwamba tu ana nia ya kulipa na akakaa, anatafuta ile namna ya nilipie deni liniondokee. Na hata Allah anamuona huyu mtu ana nini, anatafuta ni kule kufaulu tu. Mungu hajampa namna ya kufaulu, lakini anafanya bidii aweze kufaulu ili alipe. Huyu akifa katika hali hiyo, Allah ata nini? Atamlipia. Lakini yule mwenye anachukua madeni na haendi mbio ya kutaka kulipa, amekaa tu, ama pengine hana haja ya kulipa kamwe, huyu ni hatari. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya zaka akaweka kwamba kuna fungu la wenye madeni walipiwe madeni, kwa sababu wasije wakawa na matatizo hapa duniani na siku ya Kiyama. Deni ni baya. Unapata mtu anataka kuja kuswali swala ya jamaa, lakini akisikia fulani yuko kule msikitini haji, kwa sababu akiniona ataanza kuniuliza deni lake. Hasa na Uislamu ukamkubalia ukasema mwenye ako na deni na msikitini yule mtu yuko asiende, aswali wapi? Nyumbani. Hasa unapata vitu kama hivyo, havipi mtu raha. Hata saa zingine mkipishana na mtu anayekudai, hata mwenye hana haja kukuuliza kama, lakini mtu anakuja ataniuliza tu basi. Lakini mkipitana kama haja kuuliza, unasema alhamdulillah, unapita una nini, unaenda. Hasa vitu kama hivi Uislamu ukaweka fungu la zaka kuwalipia wale ambao wako na madeni, ili wawe nao zile nyororo za deni hawana, vile vifungo vya deni iwe hawana, wakae raha mustarehe, asiwe kila kikaa anasema fulani ananidai, fulani ananidai, fulani ananidai. Na mwingine anayekudai kama imani hana, atatangaza hapa hii Biafra nzima kwamba mimi namdai fulani hataki kunilipa. Hasa kila pala anaenda fulani, mimi namdai na kunilipa, hana haja ya kunilipa, na pesa ako nazo lakini hataki kunilipa. Sasa itakuwa ni balaa tupu. Mwenyezi Mungu akaweka hili fungu la zaka kwamba wenye madeni pia nao waweze kupawa haki yao ya hiyo, wapawe zaka ili waende kulipa hiyo deni. Inshallah kesho tutamalizia wale wa fisabilillah na Ibn Sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده.
Amin. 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 Amin.
اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وفتحه وبركته ونوره وهداه، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما بعده.
Amin. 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 Amin.
اللهم إنا نعوذ بك من شر اليهود والنصارى ومن شر حاسد إذا حسد.
Amin. Amin.
اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Walidina Amin. Amin.
بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.